Viungo vya mwili. Pia inatumika kutengeneza dawa za kuzuia kuvimba. Kunywa juisi ya tikiti maji humsaidia mtu dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa basiri. Lakini pia faida nyingine ni hurekebisha ngozi ya mwili. Vitamini A na C inayopatikana kwenye tikiti maji ni muhimu sana kwa kutoa collagen ambayo inafanya mwili kuwa laini na wa kupendeza. Pia inarekebisha nywele zilizoharibika. Faida nyingine, husaidia kumeng'enya chakula. Tikiti maji ina maji mengi, hivyo hutumia kwa wingi kusaidia kusaga chakula. Kunywa sharubati ya tikiti maji mara kwa mara husaidia pia mwili kumeng'enya chakula kwa haraka. Hizo ni faida, lakini je, wajua siri ya mbegu ya tikiti maji? Huenda wewe ni mmoja wa wale wanaotupa mbegu za tikiti maji au kuyatoa kabla kutumia. Hivi hapa ni vidokezo ambavyo huenda vinakusaidia kubadili mtazamo wako kuhusu mbegu za tikiti maji kwa mujibu wa wataalamu wa lishe bora. Hizi ni baadhi ya manufaa ya mbegu za tikiti maji kwa mwili wa binadamu. Moja ni zinaongeza nguvu mwilini, lakini ya pili zinaimarisha tendo la ndoa. Ya tatu ni husaidia kutatua tatizo la hedhi kwa wanawake. Ya nne ni huimarisha afya ya akili. Ya tano ni hujenga ubongo. Ya sita ni ngao ya mwili. Ya saba ni inatibu aina mbili ya kisukari. Ya nane ni hukuza nywele iliyokatika kwa wanawake. Ya tisa ni hurekebisha ngozi, na ya 10 pia ni afya ya moyo. Hizo ni faida za mtumiaji wa mbegu za tikiti maji. Kwa hiyo kuna watu ambao anaotumia tikiti maji hutoa zile mbegu akihisi hazina faida yoyote. Hizo ni faida 10 za mbegu za tikiti maji. Lakini pia kuna chembechembe hai ambazo zinashindwa kuwekwa uwiano mzuri wa vimiminika ndani yake, hupelekea misuli kushindwa kufanya kazi kwa ufasaha na hivyo huleta udhoofu wa mwili kwa ujumla. Unywaji wa vimiminika kwa wingi ni muhimu katika wakati wa mazoezi ukifanya maelekezo vizuri, kwani itasaidia upumuaji. Afya bora ya ngozi na mwonekano, lakini pia huwa ni sehemu ya faida ya tikiti maji. Ngozi yenye aina ya kiwango kikubwa cha maji ambayo hufanya kazi ya kuingia ya kukinga upotevu mkubwa wa maji. Upotevu wa maji kitaalamu unaitwa dehydrogen, hufanya ngozi iwe kavu sana na kupelekea uwe na mikunjo na makunyanzo katika ngozi ambayo huwezi kuondoka kwa kupata kiwango sahihi cha maji. Lakini pia husaidia figo. Vimiminika mwilini husafisha taka mwili nje na ndani chembe hai. Taka kuu ndani ya mwili ni blood nitrogen urea ambayo huyeyuka ndani na maji na kupitia kwenye mchujo wa mwili, hivyo hutoka kwa njia ya haja ndogo. Kiwango kidogo cha maji mwilini hupelekea kupata kidney stones hasa kwa wakati wa joto kali. Kwa hiyo ni vyema tukajikita zaidi katika matumizi ya tikiti maji kwa sababu pia hujenga kuimarisha misuli na vingine vingi. Hayo ni miongoni mwa machache kati ya mengi ambayo umeyafahamu kutoka katika tunda la tikiti maji na umejifunza vitu vingi kupitia Musa Online TV. Usisahau pia kutufollow kule Instagram page yetu ni Musa Online TV. Instagram page yetu tunapatikana hivyo, lakini YouTube channel ni Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ni lazima pia ubonyeze alama ya kengele na usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwa habari kamili. Asante.